Na hili jambo bwana, lawama zote tunawapelekea hawa machawa wa Simba. Umeelewa?
Chawa ndo akina nani hao unavyosema machawa?
Hawa machawa ni Dr. Mo na GB 64. Umeelewa? Mimi nawataja wazi wazi kwa maslahi mapana ya Simba.
Hip hop.
Umeelewa? Nawataja kwa maslahi mapana ya Simba.
Hip hop.
Haiwezekani useme Mangungu apepewe. Simba inapata matokeo mabovu of course. Simba tunapitia wakati mgumu.
Ndio.
Mangungu apepewe kwa kipi? Mwanzo walituaminisha kwamba Mangungu hafai, na of course hafai. Leo hii unaposimama unaposema Mangungu apepewe kwa kipi? Unajua ifike wakati tuwe wa kweli. Ifike wakati tuwe wa kweli.
Tuwe wa kweli.
Unaposema Mangungu apepewe kwa kipi?
Ila kuna maingizo mapya pale Msimbazi kwenye hii dirisha dogo la usajili yamefanyika.
Unajua mimi binafsi nilikataa ujio wa Chama Simba.
Kwa nini?
Unapomsajili Chama aje acheze Simba, brother, unarudi nyuma. Chama stahili kuchezea Simba. Chama tayari kashazeeka. Chama na miaka 40. Unapomsajili Chama ndani ya Simba unategemea atakuofa nini? Brother, ili jambo alifai, ili jambo la ovyo. Na ndio maana mimi nawaambia hii kamati ya usajili ya Simba inapaswa ijiuzuru.
Kwa nini?
Unapomleta Chama ndani ya Simba, wamlete na Kagere, wamlete na Onyango.
Kagere tena?
Si tumeamua kuleta wastaafu kwa sababu hiyo Simba sasa hivi tunastaka kwenye magoli, tumlete Kagere.
Kivipi?
Sasa Chama umemchukua Chama Simba aje akusaidie nini? Ujue ili mchezaji asajiliwe, anasajiliwa kwa mambo matatu ama mawili. Cha kwanza umri wake, cha pili performance yake.
Kama
Umeelewa? Unaweza kuangalia Chama msimu uliopita alifanya nini? Chama hajaitwa kwenye timu ya taifa ya Zambia. Chama hapo Singida kwenyewe alikuwa anakaa benchi. Yanga of course wamemwacha. Wewe unapomsajili ukasema ni mchezaji ambaye anaweza kukupeleka nusu fainali ama fainali, tuwe wa kweli.
Kwa kumtizamia Chama na kikosi cha Simba kwa ujumla kwenye mchezo wake wa ugenini dhidi ya Esperance de Tunis, kwamba kiwango cha Chama hakijakuridhisha au shida ilikuwa wapi?
Unajua, ndio maana mimi nikasema Chama hafai kusajiliwa. Umeelewa? Lakini wote jana wamethibitishia, kama sio juzi siku ya mechi ile. Umeelewa? Watu wamethibitisha Chama kaingia kafanya nini? Morris Abraham alivyoingia, alivyotoka kila mtu alisononeka. Chama alifanya nini? Chama aligusa mpira mara mbili.
Chama aligusa mpira mara mbili.
Chama aligusa mpira mara mbili kama sio mara tatu. Umeelewa? Morris Abraham alikuwa na faida kubwa ukilinganisha na Chama. Na mimi nitashangaa sana akiwa anaanza Chama asipokuwa anaanza Morris Abraham. Tuwe wa kweli. Usajili wa Simba kumsajili Chama ni usajili wa kukurupuka. Na ndio maana nasema hawa machawa wanaiathiri timu, wanaiathiri Simba. Unajua hawa viongozi ndio wametufikisha hapa tulipo. Hawa ndio wanaiathiri timu yetu.
Vipi?
Unapomsajili Chama, unaporuhusu timu yetu isiweze kwenda mbele, brother, wewe una faida gani ndani ya timu? Leo hii unasimama unasema Mangungu wapepewe, Mangungu wana baya, ikiwa sisi tunapitia mateso namna hii. Mashabiki wa Simba leo hii mioyo yao ishakufa ganzi. Umeelewa?
Kwa nini?
Ameshazoea kufungwa. Na ndio maana sisi mashabiki wa Simba, hebu tuache uchawa.
Kufungwa kunazoeleka
Unajua inafika wakati mpaka mioyo inakufa ganzi. Inafika wakati mioyo inakufa ganzi. Unajua hichi kinachoendelea ndani ya Simba, tunatafuta mchawi. Kuna wengine ndani ya Simba tumegawanyika. Kuna wengine wanakwambia Mangungu wapepewe, Mangungu wana baya. Kuna wengine wanakwambia wachezaji wabovu, wengine wanakwambia viongozi hawafai. Hichi ndio kinachowatafuna Simba.
kwamba ndani ya Simba kuna makundi.
Ndani ya Simba kuna Mangungu of course. Na sasa hivi huyu Mangungu bwana kashaona hapa mimi ni wakamati hawa mashabiki wa Simba, niongee nao. Umeelewa? Niongee nao ili niweze kutuliza huu upepo mchafu uliokuwepo. Ndio maana na machawa wanafanya vile, wameshaahidiwa, wameshatulizwa. Brother, mimi nikwambie, usije ukaona machawa wote hawa wanamzungumzia vibaya Mangungu, wote wanaanza kumpongeza. Na mimi nikupe taarifa ambayo hujui.
Ipi hiyo?
Hivi kesho wanaita press Kikao kizito cha kumpongeza Mangungu.
Kina nani awaita press kesho?
Wale wale ambao ita press wakasema Mangungu apepewe, ndio wao wataita press kusema Mangungu anafaa ndani ya Simba.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba kuna bahasha zinapita chini chini.
Of course, of course, of course. Haiwezekani useme Mangungu apepewe. Kwenye utawala wa Mangungu si tumefungwa mara 4 mfululizo na Yanga. Huu uongozi mbovu wa Simba ndio uliotufikisha hapa tulipo. Na ndio maana mimi nadiriki kusema uongozi wa Yanga ni bora ukilinganisha na uongozi wetu sisi.
Bahasha ikikufikia utaikataa kweli?
Mimi nilipewa hiyo bahasha nikaikataa.
Ulikataa bahasha?
Mimi nawahurumia mashabiki waliokuwa mtaani. Umenielewa?
Ndio.
Mimi naweza nikachukua bahasha nikasema Mangungu apepewe.
Naam.
Umenielewa? Lakini je, hawa waliokuwa mtaani wanapaswa kuhurumiwa? Tuwe wa kweli. Simba inatafunwa na machawa.
Pacha, matokeo ya kichapo cha bao 1-0 ugenini na ikiwa ndio mechi pekee iliyozalisha bao kwa siku ile katika mechi nne, uliyapokeaje?
Unajua, mimi nikisema kuna wachezaji ambao stahili kuchezea Simba, watu wengi sana wanashindwa kunielewa. Unapomzungumzia huyu Shomari Kapombe, of course ile goli mimi kama ndo beki huwezi kupita ukafunga kabisa, nakwambia. Shomari Kapombe, mwili unataka, akili inataka, lakini mwili unamsaliti. Shomari Kapombe tayari kashachoka. Umenielewa? Kashakuwa mkubwa, umri umeshaenda. Lakini sasa swali moja, atacheza nani? Nani mbadala wa Kapombe?
Hamna mbadala kabisa pale Msimbazi licha ya usajili.
Unapomuona Duchu na Kapombe, unaona bora aendelee Kapombe, lakini tuwe wa kweli kabisa. Kapombe tayari umri ushamtupa mkono. Lile goli Kapombe ni goli lake. Yeye ndio alotuangusha kwa 100%. Unamwachia vipi mtu akugeuze namna ile? Mtu anaenda anakugeuza, anakuweka mgongoni, anaenda kufunga ile goli. Brother, kuna madudu mengi sana ndani ya Simba.
Kwa lugha nyepesi, unaweza ukatafsiri vipi dirisha hili dogo la usajili ukilinganisha na watani wenu?
Unajua kuna yule Giae, what a player, ni mchezaji mzuri Umeelewa?
sana.
Jinsi unavyomuona anavyo dribble, tani yake, anavyopiga pasi, ni mchezaji mzuri. Pale Simba tumepata mtu. Lakini so far inabidi hebu tujitathmini. Kwa nini tuliacha kumkosa Allan Okello?
Starboy.
Starboy ni mchezaji mzuri kwa kweli. Tumeona jinsi alivyocheza na wale Al Ahly. Ni mchezaji mzuri Allan Okello. Mimi binafsi nilisikitika kabisa kumkosa yule mchezaji.
Unamuona mbali sana.
Ni mchezaji mzuri, huwezi kumbeza. Allan Okello magician kabisa. Left footer.
Ni kweli anaweza kawa akachukua nafasi ya Mayele ya Yanga pale?
Kwa Mayele ni another level, lakini so far ukiniuliza ni mchezaji mzuri nitakwambia mchezaji mzuri Allan Okello.